Yako mambo yalifanyika mwaka jana ambayo ni vizuri tukayafahamu ya kwamba mama yetu alikuwa ndiye mshauri mkuu wa rais wa awamu ya tano. Mafanikio yale hatuwezi kumtenganisha nayo. Na nataka nieleze jambo moja. Mwaka jana dunia ilikumbwa na janga la corona, na Tanzania iliamua kutoka na masuluhisho yake ya ndani ya kukabiliana na corona. Na nakumbuka serikali ilitoa maelekezo kwamba tufanye mambo makubwa matatu. Moja, tumuombe Mungu. Mbili, tuzingatie ushauri wa wataalamu wa afya na serikali, na tatu, tuendelee kuchapa kazi. Hakufungiwa mtu ndani hapa, wala hatukuweka measures ambazo ni gandamizi na zinarudisha watu wetu nyuma. Napenda ieleweke, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwamba ndugu Bashiru yuko hapa, katibu mkuu mstaafu, alitoa maelekezo humu ndani, msitoke mwaka jana, muendelee kujadili mpaka mpitishe bajeti, hakuna cha corona, na mlipitisha, na wengine tumewakuta kipindi hiki. Hakuna sababu ya kuogopa jambo hili. Mwaka jana kwa mbinu tulizozitumia hapa nyumbani, wakiwepo yuko ndugu yangu hapa alitoka na ile dawa moja inaitwa Bosnia, na zingine nyingi tu, na Covidol, wakina nani, na zimefanya maisha yamekwenda vizuri kabisa. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba nchi zingine zote walitumia mbinu zilizoelekezwa na ndugu zetu wa magharibi, na nikwambie wote waliotumia mbinu za magharibi waliharibikiwa vibaya mno. Hizi taarifa sio longolongo, ni taarifa za kiutafiti na ziko, na nitatoa mfano ambao ni halisi. Nchi zinazotuzunguka ninyi mnafahamu, zilitumia mbinu za kimagharibi kukabiliana na ugonjwa wa corona. Wote wali experience negative growth mwaka jana by end of December. Ni Tanzania peke yake iliyotumia local solutions ilibaki na uchumi chanya kwa takwimu za Benki ya Dunia na kwa takwimu zetu za NBS. Rai yangu kwa serikali, yako mambo tulifanikiwa sana mwaka jana, musiyaache, tuyatumie mwaka huu pia kupiga hatua kwa maana hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ambayo tunakwenda kuipitisha hapa iliyoletwa na ndugu yetu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa maelekezo ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imepokelewa vizuri sana na umma kwa sababu inakwenda kufanya mkate mdogo kuushare na watu wote. Rai yangu, tunaposhare mkate ni vizuri tukajiwekea utaratibu mzuri wa kusimamia nidhamu ya makusanyo na matumizi. Tusipofanya hivyo tutaumaliza mkate na tusiweze kuwekeza mkate mwingine na kuifanya dhamira njema ya mama yetu Samia Suluhu Hassan isitake kufika. Na sisi tuko hapa kama askari wake wa mwamvuli kuhakikisha ya kwamba tunafika huko. Haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe rai pia kwa Wizara ya Fedha. Hawa wanaitwa micro, small and medium enterprises ulimwenguni ndio wana constitute 90% ya chumi zote. Hapa Tanzania tuwawezeshe zaidi, ndio walipa kodi. Mpaka takwimu za mwaka 2010 ambazo ndio tunazo ziko zaidi ya micro, small and medium enterprises kama milioni 3 na zinamilikiwa na watu 2.7 million. Tumeambiwa hapa walipa kodi ni milioni 5. Kama tukiwajengea mazingira mazuri ya kuweza kupata fedha, mitaji, mikopo nafuu, na mimi kulikuwa kuna maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu chini inakaribia 20, haisomani, haitambuani na hairipoti kwa wakati mmoja. Ijumuishwe ili hilo fuko lote la fedha tulisukume kwa wajasiriamali wadogo. Rai yangu kwa serikali. Unajua wakati mwingine wala si tunahitaji benki hapa. Hapa tunahitaji fuko moja kubwa la fedha ambalo litaweza kusukuma kazi za wajasiriamali wadogo, ama kwa kuwapatia fedha au kwa kuwapatia garantii kwa maana hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie jambo moja hapa. Sasa tupo katikati ya kipindi kingine tunaambiwa corona inaendelea. Mimi rai yangu, Wizara ya Afya pamoja na wizara, na hapa mimi ningepeleka Wizara ya Afya zaidi na Wizara ya Fedha. Ilani ya uchaguzi imeeleza katika fungu la 84 Kwamba lazima tutengeneze kiwanda cha kimkakati cha kuchakata mimea dawa. Hatujatenga fedha vya kutosha. Ilani inasema kuanzisha kituo kikubwa cha utafiti na uchunguzi wa mimea dawa na kuanzisha kiwanda cha kimkakati cha kuzalisha dawa zitokanazo na mimea yetu. Mbona tunatibiwa tutapona na hizi mimea dawa? Lakini rai yangu, hichi kiwanda msikiweke huku uraiani, mkakifiche sehemu fulani kwenye kambi ya jeshi ambako hakuna mtu anaweza kufika. Hii ni vita, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakijua mnatengeneza dawa hapa za kupambana na uviko watakuja kutuhujumu, lakini tukikificha sehemu mahususi hakuna mtu anaweza kufika, tutatengeneza dawa, tutatengeneza tiba, watu wetu watapewa dawa hizo watakaoonekana wamepata tatizo, na hakuna mtu atakuja kutuzingua hapo baadaye. Lakini tusipokuwa makini, ushasikia wakubwa jana wamesema tupewe chanjo bilioni 1 tuje kudungwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa natoa rai tuwekeze vya kwetu, local solutions for local problem. Asante sana, naomba kuunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.